Kwa heshima yako, serikali ya Urusi imekubali kwamba sasa haitachukua tena Wakenya kwa njia ambayo haijulikani na kuwaweka kwa hali ya hatari kwa vita kule Urusi. Na kwa ndege ambayo nilikuja nayo, Mheshimiwa Rais, tumekuja na Mkenya mmoja ambaye ametoka katika hiyo frontline. Na huyo kijana ni kijana wa Narok, anaitwa Kelvin Ledama kutoka Kilgoris. Tulikuwa naye kwa ndege moja, amerudi. Na ombi langu kupitia kwako Rais ni kwamba Wakenya wachunge kabisa wasiingie kwa hali ya hatari, na ndio kwa sababu mradi kama huu ni wa maana sana, kwa sababu utachangia ajira hapa, utahakikisha biashara itanawiri na itahakikisha kwamba Wakenya watapata nafuu. Na kwa hivyo, my appeal is that let us work with the government ili vijana wetu wasiingie kwa shida wakati mwingine. Hayo yakishawekwa kando, nirudi tu kusema kwamba mujitayarishe, kwa sababu nimeona ishara ya two term. Iko ama imepotea? Iko? Haya, simama tutoe hiyo ishara, tumkaribishe Mheshimiwa Rais aje ahutubie taifa la Kenya. Sema two term, two term, two term.